Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema sababu ya kifo cha Rais John Magufuli ni tatizo la moyo la mfumo wa umeme alilokuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Magufuli amefariki dunia jana Jumatano Machi 17 mwaka 2021 saa 12 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Machi 2020, daktari bingwa wa moyo wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Peter Kisenge, wakati huo akiwa mkurugenzi wa tiba ya moyo, alieleza kuhusu ugonjwa huo na video yake kuweka katika mtandao wa YouTube wa taasisi hiyo. Katika maelezo yake, Dr. Kisenge alisema tatizo la umeme wa moyo ni pale mapigo ya moyo yanapokuwa chini sana au juu sana, hali ambayo si ya kawaida. Namnukuu akisema mapigo ya moyo yanakuwa chini ya 40 kwa dakika. Mgonjwa anapata shida anapokuwa anafanya shughuli zake, anachoka au wakati mwingine anaanguka na anapata shida sana, amesema Dr. Kisenge. Kuhusu umeme huo, amesema husaidia kusukuma damu ama kupeleka kwenye viungo mbalimbali. Akieleza sababu ya kutokea ugonjwa huo, Dr. Kisenge amesema kwanza kuna wagonjwa wanaotokana na umri mkubwa na wengine wenye magonjwa ya mishipa ya damu. Ameongeza kuwa ugonjwa huo ambao Mungu ameutengeneza unakuwa haufanyi kazi vizuri au unafanya kwa kiwango cha chini sana au kwa kiasi sana. Inatokea kutokana na maumbile ama umri. Wengine wanapata kutokana na magonjwa ya mishipa ya damu, kwamba mishipa ya kulia nayo inapata shida, mtu anapata tatizo la umeme wa moyo. Matatizo haya yanapata watu wenye umri wa miaka 55 na kuendelea. Wengi tunaowatibu hapa ni miaka 70 na kuendelea, alisema dokta. Hata hivyo, ameongeza kuwa ugonjwa huo huwapata watu wenye umri mdogo, wenye magonjwa ya kurithi au wenye kasoro kimaumbile. Amewashauri watu kubadili mitindo ya maisha ikiwa ni pamoja na kuacha uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe uliokithiri na kuepuka vyakula vyenye mafuta hasa ya wanyama na vyakula vya wanga. Pia amewataka wahudumu wa afya kuelekeza wagonjwa wenye dalili za ugonjwa huo kufika kupata tiba kwenye taasisi hiyo. Namnukuu akisema serikali imewekeza fedha nyingi kwenye taasisi hii ikiwemo mashine iliyogharimu shilingi bilioni 4. Rais Magufuli amewekeza shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya kununua mtambo wa kutibu moyo kwa mapigo yanayokwenda kasi sana. Ameongeza mtambo uliopo unasaidia kufanya upasuaji wa moyo bila kupasua kifua. Pia unasaidia madaktari kupima shinikizo la moyo na kuzibua mishipa ya damu kwa watu wanaopata shambulio la moyo. Mtambo huo pia unawezesha kuweka betri za moyo. Kwa mwaka jana tumeweka betri 200 kwa wagonjwa waliokuwa wanahitaji betri la moyo. Pacemaker ni betri ndogo ya kuendesha mapigo ya moyo ambayo huhisi iwapo mapigo ya moyo yanakwenda si kawaida ama yanakwenda polepole, hupeleka taarifa kwenye moyo na kufanya mapigo ya moyo yaende kawaida. Pacemaker hupandikizwa kwenye ngozi ya mwili ambapo upasuaji huo unaweza kuchukua takribani saa moja. Mimi naitwa Grace Kuni, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.